Naam, ni kiulizo time ya kipindi cha kilimo na mifugo kutokea Israel. Mimi naitwa Abasi Alfani. Kumbuka kipindi hichi huwa kinaruka endapo tu kuna swali linakuwa limeulizwa aidha kwenye comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram kuhusu vipindi ambavyo nakuwa nimetoa. Hivyo mtu akiuliza swali tunajibu kupitia kipindi hichi. Na leo tunaenda kujibu swali hili hapa. Swali limeulizwa na ndugu yetu Deo Furniture kwamba ni mbinu gani za kuweza kuzuia magonjwa kwa kuku. Naam, mimi nitalijibu swali hili kwa kutumia mbinu tatu tu ambazo wataalamu wengi wamekuwa wakiziacha na kutozitaja, au pia wataalamu hawa wakizitaja hawazitaji kwa mtiririko huu ambao nitakuambia siku ya leo. Ungana na mimi niweze kuambia mbinu hizi. Ni mbinu tatu tu ambazo ukizifanya utasahau masuala ya magonjwa katika kuku wako.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Kama ni mgeni au ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video zangu au unaingia katika channel hii, kumbuka kusubscribe, minya kitufe chenye alama nyekundu kisha minya alama ya kengele, ambapo ukifanya hivyo utakuwa unapata vipindi vyangu kwa wakati ambapo nakuwa navirusha. Pia unapouliza swali nakuwa nikilijibu unalipata moja kwa moja. Mbinu ya kwanza, hakikisha banda lako linakuwa safi wakati wote. Kwenye mbinu hii ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kusafisha banda lako. Unaposafisha banda lako, hakikisha unatoa zile bedding material tunaita, ambazo zinaweza zikawa ni pumba au ni maranda ambayo umeyaweka chini wale kuku wako wanakanyagia. Kila baada ya mwezi mmoja hakikisha unayabadilisha, kwa sababu tunachojaribu kuzuia hapa ni unyevu unyevu. Kumbuka unyevu unyevu huwa unasababisha magonjwa mengi kama yale magonjwa ya fangasi ambayo yanaweza yakakaa kwenye miguu ya kuku. Pia vile vile unatakiwa ufanye usafi katika vile vya kunywa maji, vile vya kulia tunaita feeders pamoja na drinkers. Hakikisha unazisafisha, na unaposafisha usafishe kwa kutumia disinfectant. Tafuta disinfectant aina yoyote, unaweza ukatumia kama zile za bleach ukasafishia. Usisafishe kwa maji matupu tu, itakusaidia. Kipengele cha pili katika mbinu hii ya kuhakikisha banda lako linakuwa safi ni kutumia feeders au drinkers zinazoning'inia. Jaribu kutumia vile vya kuwekea chakula au maji vinavyoning'inia, kwa sababu ni ngumu sana kuchafuliwa pamoja na kuku, kwa sababu kuku hataweza kukaa pale juu pamoja na kuweka kinyesi au wadudu wote ambao wanapatikana kufikia kwenye zile drinker au zile feeder, itakuwa ni ngumu sana. Na kipengele cha tatu katika mbinu hii ni kuhakikisha maji na chakula kinakuwa freshi muda wote. Hapa namaanisha nini? Jaribu kuwa unabadilisha maji pamoja na chakula kila baada ya muda, kusudi yale maji yanakuwa ni fresh, sio yale maji ambayo tangu asubuhi ndio yanamaliza mpaka jioni. Na chakula usiweke kingi kiasi kwamba tangu asubuhi ndio kimalize jioni. Kwa unaweka kidogo kidogo ili uweze kubadilisha. Mbinu ya pili pia ina vipengele vitatu, ambayo mbinu ya pili ni unatakiwa kujihakikishia afya ya kuku wako. Kipengele cha kwanza ni katika chakula, hakikisha unawapatia chakula bora. Kipengele cha pili, hakikisha unawapatia eneo la kutosha, na kipengele cha tatu, waruhusu kutembea, kuwe na eneo ambalo linaweza likasababisha kuku watembee hapa na pale. Katika kipengele cha kwanza ambacho tunazungumzia chakula bora, hakikisha chakula chako kinakuwa na pasenti ya protini angalau 20%, kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakiwapatia kuku wao vyakula aina vya wanga tu, protini inakuwa ni ndogo sana. Basi hakikisha kuku wako unampatia chakula ambacho kina protini. Pia unaweza ukanunua chakula ambacho ni special kwa ajili yao, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukakitengeneza, lakini wakati unatengeneza hakikisha unazingatia namna ya kubalansi zile ingredient ambazo zinahitajika katika chakula hicho. Katika kipengele cha pili, hakikisha wanapata nafasi kubwa, ambapo kwa kuku mmoja anatakiwa apate square feet 2 hadi 4. Sasa inategemea ni aina ya kuku gani ambao wewe unawafuga, lakini hakikisha nafasi inakuwa kubwa. Nafasi ikiwa kubwa inakuwa inaongeza ule uwezo wa kuku kupambana na magonjwa. Kutokana na nafasi ikiwa ndogo, kuku huwa anapata stresi na ule uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali unakuwa ni mdogo, tofauti na nafasi ikiwa kubwa. Na kipengele cha mwisho katika mbinu hii, hakikisha wanatembea tembea sehemu ambayo kama unafuga kuku wako ni wa kienyeji, wapatie eneo ambalo wanaweza wakatembea tembea hapa na pale. Pia hii inaongeza uwezo wa wao kupambana na magonjwa mbalimbali. Naam, mbinu ya tatu na mbinu ya mwisho ni kuwalinda kuku wako na magonjwa. Katika mbinu hii tutaangazia vipengele vitano, ambapo kipengele cha kwanza ni kuwazuia kuku wageni kuungana na kuku ambao tayari ulikuwa unao.
Kama umeenda kununua kuku wengine au kuna kuku wengine unawaingiza katika banda lako, watengee banda lao pembeni kwanza kwa muda wa siku 7 hadi siku 30, ukiwaangalia pengine ni magonjwa gani wanayo au wana tabia gani, kabla hujawachanganya na wale kuku wako wa zamani, kwa sababu ukiwachanganya unaweza ukawa umeleta ugonjwa ndani ya banda lako. Hicho ni kipengele cha kwanza cha kuwalinda kuku wako na magonjwa. Kipengele cha pili, zuia watembeleaji kwenye banda lako. Watu wengi hukosea sana hapa, kwa sababu anapokuja mgeni au mtu yoyote wa karibu au jirani yako, unamruhusu aingie bandani kwako, awashike kuku au apite kuangalia. Hili jambo ni baya sana. Zuia wageni kuingia kwenye banda lako, zuia watu kuingia kwenye banda lako na kushikashika kuku. Aidha, kama ni mtu ana sababu ya muhimu ya kuingia kwenye banda, weka angalau ni buti au viatu ambavyo ni special kwa ajili ya mtu anayekuja kutembelea banda lako. Itapunguza vimelea ambavyo vitaingia kwenye banda lako. Kipengele cha tatu katika mbinu ya kuzuia au kuwalinda kuku wako na magonjwa ni kuwafanyia check up ya kuangalia kama pengine wamepata ugonjwa wowote. Kumbuka kuku ni ndege ambaye muda wote anakuwa amechangamka na pia hutumia mbinu ya kuchangamka ili kujilinda pamoja na maadui zake au kuku wengine. Kwa hiyo unaweza ukamwona amechangamka lakini ni mgonjwa. Na katika kipengele hichi hakikisha unaangalia zile alama au tunasema dalili za magonjwa kama vile kuhema kwa shida, ana uvimbe mahali au pengine anaharisha. Kipengele cha nne katika mbinu hii ya kuwalinda kuku wako na magonjwa, baada ya kuona zile dalili hakikisha unazitibu. Ni jambo la msingi sana. Ukiona dalili yoyote ndogo hakikisha unaitibu ikiwa mwanzoni kabisa. Na kipengele cha tano katika mbinu hii ni kuwafanyia kuku wako chanjo. Chanjo ni kitu cha muhimu sana. Hakikisha unawafanyia kuku wako chanjo. Katika muda ujao nitatengeneza video ya kuonyesha ni namna gani kuku wako wanatakiwa wapatie chanjo. Kuna chanjo za aina nyingi, kuna chanjo za Newcastle, kuna chanjo za magonjwa mbalimbali ambazo kuku wako wanabidi wapatiwe. Naam, hizo ni mbinu tatu tu ambazo ukizifanya zote hizo kuku wako watakuwa mbali kabisa na magonjwa, na ndo mbinu ya kuwazuia kuku wako na magonjwa. Natumai nimelijibu swali zuri, swali la Bwana Deo Furniture. Kama mwingine ana swali kuhusiana na video hii au kuhusiana na video yoyote ya kwangu, uliza swali lako kwenye comment au ni check Instagram niulize swali lako, mimi nitalijibu. Kumbuka kipindi hichi huwa kinaruka endapo kuna swali limeulizwa. Ikiwa hamna swali, kipindi hichi cha Kiulizo Time hakiwezi kuruka, kwani kipindi hichi tumekiandaa kwa ajili ya kujibu maswali ya watu wanaouliza kuhusu vipindi vyetu.
Pia vile vile napenda kutoa shukrani kwa Changamkia Fursa TV, ambapo pia hii ni channel ambayo inakuwa inatoa elimu kuhusiana na masuala ya kuku. Lakini pia vile vile leo nimeweka linki chini ya description hapo, ambapo unaweza ukakliki ukaenda moja kwa moja kuangalia video zake ili uweze kujifunza kuhusu kuku zaidi. Ametoa video mbalimbali ambazo zinafundisha kuhusu kuku.
Naam, huo ulikuwa mwisho wa kipindi chetu cha kilimo na mifugo katika session ya Kiulizo Time kwa siku ya leo. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia abasi_alfani. Ni cheki pale na wewe niulize swali lolote kuhusiana na kilimo na mifugo, na mimi nitaliandalia kipindi na nitakujibu. Kumbuka kusubscribe channel yetu uwe unapata update zote zinazoruka kupitia channel hii ya Bwana Shamba. Chao.